Yauma yatihimul adhabu, siku itakapokuja adhabu. Fayaqulu alladhina zalamu, basi watasema wale waliodhulumu siku hiyo, rabbana, mola wetu, akhirna, tucheleweshe, ila ajalin karibin, mpaka muda wa karibuni tu, tupe muda kidogo tu, tutafanya marekebisho. Wanaomba kupewa nini? Muda, dakika za nyongeza. Filimbi ya mwisho inataka kulia, wao wanaomba dakika za nini? Za nyongeza. Akhirna ila ajalin karibin, tucheleweshe katika muda wa hivi karibuni, ukomo wa karibu tu, tupe kidogo tu, kama mwaka miaka miwili hivi, turekebishe mambo. Kule kwenye munafikuna vile hivyo ipo, anaomba mtu kuchelewesha. Nujib da'wataka, tutaitikia wito wako, yale unayotaka yote tutayafanya. Wanattabi'i rusul, na tutawafata mitume kama walivyosema, kila mmoja kwa dini yake. Sema tutaitikia wito wako, tutafuata dini yako na tutawafuata mitume kama walivyosema. Wanaomba postponement, kucheleweshwa kidogo ili warekebishe mambo. Mwenyezi Mungu atawajibu, awalam takunu aksamtum, je, hamkuwa mmekula kiapo min qablu, hapo mwanzo? Malakum min zawalin, hamna nyinyi cha kuondoka. Makafiri au watu madhalimu wanafika mahala mpaka wanaapa, haki ya Mungu hakuna kuninyang'anya mimi, haki ya Mungu akiondoki kitu hapa, hapatoki kitu hapa, nishachukua ndo nishachukua, fanya unaloweza we, ujanja kupata, mwenye nguvu mpishe. Anatamba. Awalam takunu, je hamjawa, aksamtum, mmeapa, min qablu, hapo mwanzo, malakum min zawalin, hamna nyinyi cha kuondoka. Hii cha kuondoka inakuja mara mbili, hamna cha kuondoka kwa maana ile mali mlionayo mliodhulumu haitachukuliwa na mtu yoyote, ndio mshaka nayo imekwisha, iko kwenu. Au malakum min zawalin, hamna cha kuondoka hapa duniani, nyie ndio hapa mmefika, mtadumu milele. Na mliyasema kwa maneno ya viapo, awalam takunu aqsamtum min qablu, je hamjawa mmeapa hapo mwanzo, malakum min zawalin, hamna cha kuondoka. Yaani kuna mtu anasema haki ya Mungu mimi maskini. Eh bwana we, unachukua dhamana kwamba utakufa maskini. Hii balaa. Haki ya Mungu mimi sitoki madarakani, mimi mpaka nitakufa, ni rahisi tu. Eh bwana we, mwisho nakimbilia pangoni. Mashaka za binadamu nafika mahala, mambo ya mali, mambo ya uongozi, mambo ya heshima, unaamini kuwa ni milki yako binafsi na kwamba utazikwa nayo. Kumbe ni vitu ambavyo vinaweza vikakutoka. Mali inaweza kukutoka, uongozi unaweza kukutoka, na hata heshima uliopewa na watu inaweza kufanyaje ikakutoka, na ukenda ukafa kama mnyama tu. Na ushuhuda upo katika mambo mengi. Ukisoma katika historia ya binadamu katika miaka hii ya hivi karibuni tu, mengi utayaona, hasa wale waliojisahau katika kila jambo. Hitler alifika mahala akajisahau, akajiona anaweza kaitawala mpaka dunia. Alikuwa na nidhamu za ajabu, anaweza akakupangeni mstari nyote. Alitoa agizo kwamba katika nchi yake hataki kumwona mwanamume na kitambi. Mwanamume akiwa na kitambi ni kosa la jinai. Basi akitembea hivi ghafla na msafara anasimama, akisimama wanaume wote simameni, pangeni safu, mnapanga mstari, alafu anauangalia, anakaa kule mwisho amepanga mstari, alafu anachukua bastola, kitambi kilichotokeza au bunduki, anatatua, ikipita hapo umekwenda. Kila mtu ana kibana kitumbo chake. Sasa yule mwenye ndinga kama hivi hata kibana bado nundu imetokeza, anapiga. Hapo sema amesema sitaki mwanamume kuwa na kitambi nchi yangu, anapanda kwenye gari anakwenda zake. Huyu unafikiri mchezo eh? Mao Zedong alifika mahala akasema, katika mwaka huu nataka kila siku moja asubuhi nimbikiri mwanamke mmoja. Siku 365 niandaliwe wanawari 365, kila siku na bikiri mmoja. Asubuhi anatandika mmoja, fya, anatumbua, papeleka. Kesho wa pili, fya, anatumbua. Mwaka mzima.
Ndio tunasema mambo mengine yamepita, lakini ukisoma historia za maisha ya watu waliokuwa na uwezo wa mamlaka, waliokuwa na uwezo wa fedha, mambo walioyafanya makubwa sana. Kuna mtu mmoja alipata bahati huko kwenye migodi akachimba akapata almasi nyingi sana akauza. Maji yake ya kukogea yalikuwa ni haya maji tunanunua kwa ajili ya kunywa. Yanakwenda kununua zile makubwa yale, madubwana makubwa yale, ndo anakogea yale, hawezi kukoga maji ya bomba wala nini, yale ya kukogea kwake. Godoro lake akatoa manyamnyamu na sponge zote, akatafuta tambara akatengeneza, akatia noti za 10,000 10,000 mpaka zikawa godoro, akaweka zake kulalia. Malakum min zawali, utafikiri hamna cha kuondoka nyinyi eh? Binadamu katika hii dunia anafanya benki tuyaache. Kuna mmoja katika viongozi wa nchi za Kiarabu enzi hizo alitengeneza hodhi la pombe, hodhi la pombe, ikawa yeye anavua nguo zote anaingia ndani, alafu anakunywa mle mle mpaka analewa, anatoka na mapombe yanamwagika. Binadamu akipata mali, akipata mamlaka, akipata umaarufu, akipata elimu, atahadhari sana, ibilisi wake anakuwa mbaya. Ndio ibilisi anasema huyu sasa nataka nimuingize kwenye dhambi kiboko ifanane na ule uwezo aliokuwa nao. Kuna mmoja alikuwa na elimu ya uganga kali sana. Akiingia mwanamke yote kwa ajili ya matibabu na nini, yeye kwanza humroga avue nguo. Basi mwanamke anavua mwenye nguo, analala na mtandika kwanza, akamwambia kakoga kidogo, akamwambia haya sasa sema umejia jambo gani? Kwa kila mteja anayekwenda kasukumiwa kirungu cha mgambo. Ilmu imemfikisha pahala pahala. Awalam takunu aqsamtum malakum min zawali, je, hamkuwa mmeapa kwamba nyinyi hamna cha kuondoka? Sasa leo mmeondoka. Wasakantum, na mlikaa fi masakini, katika makazi alladhina dhalamu anfusahum, ya wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Nyie mmekuwa madhalimu, halafu mkaenda mkakaa katika maskani za madhalimu, mkaingia kwenye makundi ya madhalimu, ikawa dhulma tupu, yani mkarithi zile dhulma za waliodhulumu. Na hapa kuna maana ya pili, wasakantum manake mkafata njia, yani mkaishi katika mtindo ule ule wa watu ambao wamefanya dhulma, mkaiga, ikawa kazi yenu kuangalia mambo ya ukhabithi tu. Waliandika Wayahudi kitabu kimoja kinaitwa Kitabu al-Fitan, kitabu cha fitna. Hicho unafundishwa namna ya kufanya fitina tu na kuharibu mambo mo ndani. Sasa mtu anakwenda na kisoma kile kwa ajili ya kufanya fitna tu. Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, mkaenda mkakaa katika makazi ya wale waliodhulumu nafsi zao, yani mkapita njia zile zile na taratibu zile zile zile, mnaona kujifunza ubaya tu na namna ya kuharibu. Ndio maana hata huu uganga una mambo mawili, una matibabu na una uharibifu mle mle ndani. Sasa kwa bahati mbaya, ukenda unataka kutibiwa, yuko tayari kukusaidia, lakini ukenda unataka kumharibia mtu, pia yuko tayari kufanyaje? Kumharibia mtu. Kwa sababu anakwenda mwanamke anasema mume wangu kaoa mke mwingine. Haya, sasa unatakaje? Mimi nataka yule mke kule amuache. Sasa huo ni uharibifu. Haya, tumroge nani? Tumroge mke mwenzio au tumroge mumeo? Ah, mke mwenzangu naye ana waganga wakali, itakuwa tunashindana vita. Mrogeni huyu mume wangu daima au kwa muda, kwa muda tu, mpaka muache yule, alafu mumrogoe nikae naye. Basi anaambia unaweza kuvumilia? Anivumilie nini? Sema utakaa mwaka mzima mumeo asikuingilie, uko tayari? Mimi niko tayari, lakini mwenzako atoke. Basi wanampa dawa, anakutilia wewe, jogoo lako alipandi mtungi, linakuwa kama nini, bakora ya mtu mzima tu, kila wakati inatazama chini. Akenda kule mambo yameharibika. Mwanamke anajitahidi kujitia maudi na nini, wapi, subhana rabbil ala tupu, sami Allahu haipo.
Akija huko, mume wangu utapona, usiwe na wasiwasi, huyu anambembeleza kwa sababu huyu ndo aliofanya. Tena mpaka yule kule mwaka mmoja anamchosha, bwana siwezi kukaa, anaachwa. Akishaachwa anarudi kwa mganga, bwana yule keshaachwa akaomba talaka. Sasa haya, chukua dawa zikamtilie, mtu mzima anaanza kuja. Anakuja tena na kutilia dawa kidogo kidogo, unaanza kupata kidogo kama pini inakuja juu alafu inarudi chini kwa kama ule umeme wa kupwesa, mara mara kwa mara kidogo kidogo, taa imedumu kwa sekunde moja, mara kwa chini, mara taa leo imekwenda kwa dakika, alhamdulillah, kwa hivyo hivyo mpaka unarudi kwenye standard. Ndio maana nakwambia si wengine nataka kufundisha uganga. Uganga kitu kimoja cha hatari sana. Yule mganga yule yule anaweza kutengeneza, yule anaweza kuharibu. Kwa sababu ikiwa mwanamume anachukua wake za watu au ni mjane alafu anachukua wake za watu au wari anawaharibu, haoi, huyu mpige kitu kile, umeme uende chini mpaka aanze kuhangaika na madawa, umeharibikiwa. Anaambia ndio umeharibikiwa kwa sababu nawe mharibifu. Sasa rudi utakutengeneza, lakini ule kiapo hapo hutofanya uharibifu, utawa mkeo utumie. Ni huo uganga ushakuwa ule kule ushakuwa uchawi. Kitu kile kile kimoja inategemea umekitumia namna gani. Na ndio maana wanazuoni wengi wasema bwana, haifai kabisa mambo haya, kwa sababu wewe ni binadamu, unaweza kuwa utatumia kwa wema. Kuna siku mkeo anakudai pesa za kusafiri kwenda kwao, huna, anakujia mtu ana tatizo la kutaka kuharibu, na mbelete pesa bwana, nafumba macho leo nina shida, utaingia tena kwenye yale yale mabaya. Kwa hivyo bora tusikufundisheni, tuseme hivi hivi tu, msizijue hizo mbinu, kwa sababu mna shida na sisi tuna shida, tunaweza kufika mahala tukajisahau. Wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum, na imebainika kwenu kaifa fa'alna bihim, vipi tuliwafanyia hawa watu waliodhulumu. Historia imeshakuonesheni wameangamizwa watu mbalimbali. Watabayyana lakum, na imebainika kwenu kaifa fa'alna bihim, vipi tumewafanya hawa. Mwenyezi Mungu maksudi anasema tumeangamiza Thamudi, tumeangamiza Adi, tumeangamiza kaumu Luti, kaumu Tubai, tumeangamiza na maksudi ili tupate kujua sisi kwa washafanyiwa mambo haya watu wabaya, kwa hivyo na sisi tusiyafanye. Ndio mtu mmoja alipoambiwa umati Muhammad umma bora, akasema ehe, mbora kwa yote, maana tako mabaya mbora pia, kwa sababu kuna watu siku hizi wanaolewa na farasi au punda. Mwanamke anafunga ndoa na farasi au punda Ulaya, kwa kuwa kakiona kile chuma kimeongoka kakitamani kile cha punda. Na kuna watu anaoa sungura mwanamme, kwa kuwa kakiona kile kijani cha mbaazi chembamba, atapenyeza kila siku taiti raba bendi mpya, anamshughulikia sungura mpaka sungura umeona anasinzia. Manake hayo mataifa yaliyotangulia hiyo dhambi hiyo wala hawajawahi kuifanya kwa kiwango hicho. Nyinyi mmekuwa khaira ummati, umma bora. Yeye kaitafsiri mpaka katika mabaya. Kwa aya haikusudi hivyo. Aya inasema ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haikusema habari za ubaya, imesema habari za wema, lakini yeye kenda umma bora mpaka mabaya. Allahu akbar. Haya bwana. Watabayyana lakum, na imebainika kwenu kaifa fa'alna bihim, vipi tumewafanya. Wadharabna lakumul amthala, na tumepiga kwenu mifano mbalimbali. Mwenyezi Mungu asema wadharabna lakumul amthala, na tumepiga kwenu mifano mbalimbali. Hapa mifano sio historia. Historia ni ile watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, imebainika kwenu vipi tumewafanya wale waliofanya mabaya. Yale ni matukio. Mifano ni kwamba hata kama halijatokea unapigiwa mfano. Kama mtu akwambia kwa mfano sasa hivi una milioni 1 mfukoni, alafu ghafla pameanguka nguzo ya msikiti, utatoa shilingi ngapi? Huo ndio inaitwa mfano. Maanake halijawa hilo, lakini je, kama lingekuwa ungechukua msimamo gani? Nasema natoa 10,000, tutakwambia tutakupiga kabari tukunyang'anye 500,000. Shenzi we, 10,000 itasimamisha nguzo? Wadharabna lakumul amthala, na tumepiga kwenu mifano mbalimbali ya kubuni, ya kutengeneza, ili muweze kufahamu, ile mifano ya kufahamisha mbali yale matukio ya kihistoria. Watabayyana lakum kaifa fa'alna Bihim, basi sitoshe, wadharabna lakum al-amthal, na tumekupigieni nyinyi mifano mbali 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 kwa ajili ya kuwaelimisha, lakini hamtaki kufahamu. Na hiyo ndo kazi moja ya Qur'an. Na kwa hivyo inaruhusiwa kupiga mfano hata kama ni wa kubuni ambao uko katika uhalisia, ili kumfahamisha mtu. Tumeelewana? Katika kumfahamisha mtu unaweza kutengeneza mfano wa kubuni, lakini uko katika uhalisia, yani unaweza kutokea. Mtu mmoja akipiga mifano watu wengine wanakasirika. Anauliza, kwa mfano wewe ungekuwa mwanamke kwa umri huo sasa hivi, unadhani ungekuwa umezaa watoto wangapi? Inakera kweli? Kabla nianze kujifikiria kama ningekuwa mwanamke, ningekuwa nishapigwa, nishazaa wangapi? Kwa mwanamume namletea tabu sana. Lakini na wanawake naambia, kwa mfano wewe mama ungekuwa mwanamume sasa hizi ungekuwa ushampa talaka ngapi mkeo? Imo katika kufundisha inajitokeza, wadharabna lakumul, na tumekupigieni nyinyi nini? Tumepiga kwa ajili yenu mifano. Waqad makaru wa makara Allahu wa inda Allahi makruhum, na kwa hakika wameweka mkakati. Waqad makaru makrahum, na kwa hakika wameweka mkakati wao. Makr sisi tunaitafsiri siku hizi mkakati. Zamani walikuwa wanasema vitimbi, mbinu, Lakini sisi tunatafsiri siku hizi mkakati, ambalo neno lake la Kiingereza strategy. Mkakati ni mpango wa jambo litakavyofanyika mpaka litakapomalizika. Huo ndo mkakati. Sasa kwa mfano mnasema tunataka kujenga madrasa. Hili ni wazo. Mkakati wetu vipi? Mkakati wetu kwanza tuanze na wazazi wa mtaani ambao wako tayari kuwaleta watoto wao kusomesha nini? Chuo. Bwana, tunataka kuijenga madrasa hapa. Gharama zetu ni hizi. Tunasemaje? Mwezi wa basi katika hatua ya mwanzo mimi nitafanya hivi. Mwingine ule ndio mkakati wenu. Au utaofuata wafadhili, ule unaitwa mkakati mpaka tumalize jengo, ule unaitwa mkakati. Sasa iko mikakati mema na iko mikakati mibaya. Zanzibar inafanyiwa mikakati mibaya sana kutoka nje ya Zanzibar na watu, makundi ya watu ambao hawapendi kuiona Zanzibar iko katika sura hii tulionayo sasa, ya kila aina. Kuna wengine walikaa wakafikiria wakasema, katika Afrika Mashariki nzima takwimu zinaonesha wanawake wanaoolewa wari wakawa ndo mara ya kwanza kumjua mwanamume kwenye ndoa. Zanzibar ina idadi kubwa ya wanawake wa hivyo kuliko sehemu nyingine yote Afrika Mashariki. Kwa maana nyingine, Zanzibar bikira ni nyingi kuliko sehemu nyingine yote. Wakakaa kikao wakasema, tunafanyaje kuharibu hili, kuhakikisha kwamba hizi bikira hazipo kwa wingi. Kwa wao ni kero, kwa sababu zinapunguza tamaa za umalaya, na umalaya kwao ni biashara. Kwa hivyo tuanze mapema. Kuna baadhi ya nchi zimeharibiwa kwa kutengenezwa mabaradhuli. Mtoto mdogo tangu ananyonya wanamtia pipi kali nyuma. Mwanamume ukafanye jambo hili uko mbele hivi, kuharibu lile taifa. Watu ambao wanapenda kuongeza biashara ya wizi wanaanza kuvutisha bangi watoto wadogo, na mwanzo wakishaiwasha wanamziba pua, alafu wanamwekea mdomoni. Wakimwekea mdomoni, akizibwa pua itabidi pumzi avute kwa nini? Kwa mdomo, alafu wanamwachisha, unatoka upepo, wanampeleka, alafu wanauza vipi, unasikia vizuri? Ah, sawa sawa, safi, tayari. Ushapata wavuta bangi wengi, sasa utawatuma wakaibe, wakafanya lolote, akili si zao. Sisi wako watu wanaweka mikakati ya uharibifu, lakini kinachosikitisha sisi tunaoitwa watu wema, tunaoitwa wanazuoni, tunaoitwa watu wa dini, hatukai tukaweka mikakati ya pamoja katika mambo ya kheri. Kwa hiyo mikakati ya ubaya inakuwa siku zote inatuzidi nguvu, kwa sababu sisi mikakati yetu ya wema ni dhaifu na hatushirikiani. Kazi yetu kubomoana wenyewe kwa wenyewe. Wewe ushatekeleza jambo, anakuja mtu anakuita kafiri, finari jahannama, shartadi, kilabu nari. Sisi kazi yetu kubomoa, sio kujenga. Wewe unajenga madrasa hapa, yeye anakuja na nguvu zake, anafungua madrasa pembeni, asema ule hajui, njoni kwangu. Badala ya kuja akakusaidia wewe syllabus, mkashauriana, hataki, tunagawana tu. Kuna msikiti Umetengenezwa na utajiri wa nchi fulani hivi, alafu ukapangwa msikiti ule kwamba maimamu na makhatibu watalipwa mishahara moja kwa moja kutoka kwenye ofisi ya ubalozi wa nchi hiyo. We zilianza ndumba, imamu wenyewe kwa wenyewe wanapigana ndumba, mmoja kaanguka kwenye membari, mmoja kaanguka kizingitini, mmoja kalala chooni hajatoka, alimradi nafasi tu inatafutwa. Sasa sisi mikakati yetu ni kubomoana, sio kutengeneza. Wenzetu wanatubomoa na sisi tunajibomoa. Balaa lake tunachelewa kupiga hatua za maendeleo katika dini yetu. Wakad makaru makrahum, na kwa hakika waliweka mkakati wao. Wa inda Allahi makruhum, na uko kwa Mwenyezi Mungu mkakati wao. Yani hapa pia tafsiri zinazokuja mbili, kwamba huo mkakati walioweka Mwenyezi Mungu kashaupata, anao, anaujua vizuri. Si kwamba wao watamzidi Mwenyezi Mungu, watawazidi waumini tu, lakini Mungu hawezi kumzidi. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiamua kupeleka rehema yake kwa upande wa waumini, utapanguka huo mkakati wao, hata kama waumini ni dhaifu. Maanake Mwenyezi Mungu ana ziada ya rehma, bilmuminina raufun rahim. Kwa hivyo ikishakuwa waumini wamezidiwa, Mwenyezi Mungu atatumia rehema zake. Kwa hivyo wa inda Allahi makrum, na huko kwa Mwenyezi Mungu mkakati wao huo wanaofanya ushafika siku nyingi kabla hata hawajaufikiria, Mwenyezi Mungu anaujua na akitaka ataupangua. Hili ndio linalotuponesha kwa sasa, rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kwa mapambano tumefeli. Na wako na tafsiri wa inda Allahi makruh, na kwa Mwenyezi Mungu huko mkakati wao vile vile. Wao wanajifanya na mkakati hapa, na Mungu naye ana mkakati wa kuwamaliza huko pia kwa Mwenyezi Mungu huko. Sio kwamba wanajifanya wao tu wana mikakati. Bahati tu wanawakuta waumini hawana mikakati ya kupambana, lakini Mungu anayo mikakati yake. Zote zinakuwa tafsiri. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. In hapa wako wanaosema in bimaana ma, na wako wanaosema in ala haqiqati bimaana shart. Sasa wacha tutizame. Wa in kana makruhum, ikiwa in bimaana ma, kama vile inil hukmu illa lillahi, ay mal hukmu illa lillah. Wa in kana bimaana wa ma kana makruhum litazula minhu aljibal, na haujawa mkakati wao ukaondoa majabali. Hawana mkakati wa kuondoa majabali. Ile in ikiwa bima, hawana mkakati wa kuondoa majabali. Na hapa majabali ni kwa maana ya pili, hawana mkakati wa kuondoa majabali, maanake watu imara, watu videte hawawezi kuwaondoa. Mikakati ya misimamo imara ya Kiislamu haiwezi kuondoka, kwa sababu hiyo ni sawa sawa na majabali. Na majabali yanaishi umri mrefu. Jabal Arafat liko Maka kule, Mtume salam kazaliwa akaliona mpaka akafa, kaliacha vile vile vile, na walio kabla yake wamelikuta, mpaka historia inasema mpaka Adam na Hawa walifika katika Jabal Arafat. Kwa hiyo majabali ni katika vitu vinabaki muda mrefu. Ndio maana kule akasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, na makafiri wakajadili wakasema wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusu majabali, Mungu atayafanya nini kama kuna kiyama? Faqul yansifu rabbi nasfa fadharuha ka'an safsafa, waambie mwenye Mola wangu atayasaga kipure pure, unga unga yatakuwa, atauacha ardhi kuwa tambarare, la tara fiha iwajan wala amta, utaona ndani yake muinuko wala bonde, pamenyooka. Sasa kwa majabali ni vitu vinavyokaa muda mrefu, inafananishwa na mtu mwenye msimamo. Kwa hivyo wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, haijawa mikakati yao kuondoa watu imara au mambo yaliyoimarishwa hayataondoka. Ikiwa tafsiri tunasema jibal ni yale mambo yaliyosimama kidete, na ile in bi maana ma. Ikiwa in bi maana sharti kwa tafsiri ya pili, hata ikiwa mikakati yao ni ya kuondoa majabali, basi Mungu ataipangua. Wa in kana makruhum litazula, hata ikiwa mikakati yao ni ya kwenda kuyatoa majabali, basi Mungu ataizuia mikakati hiyo, majabali yasiondoke. Kwa hivyo ukitafsiri in bi maana in shartia na ukitafsiri in bi maana ma, bado ma tafsiri inakuja pale pale pale. Tumefahamiana vizuri hapo? Bado dakika ngapi kuingia lishai? Haya, twende tumalize. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allah, inarudia tena hii, basi usimdhani kamwe Mwenyezi Mungu mukhlifa wa'dihi rusulahu, ni mwenye kwenda kinyume na ahadi yake kwa mitume wake, mwenye kwenda kinyume na ahadi yake kwa mitume wake. Mwenyezi Mungu alituahidi mitume, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda lazima mimi na mitume yangu.
Ndio ahadi aliyowapa mitume, na kwamba lazima dini ishinde. Basi msifikiri iko siku Mwenyezi Mungu atakwenda kinyume na ahadi yake aliyoahidi mitume. Thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Sasa Mwenyezi Mungu lazima awape ushindi wa mchao Mwenyezi Mungu, wal aqibatu lilmuttaqin. Fala tahsabanna, basi usizani kamwe Allah Mwenyezi Mungu mukhlifa wa'dihi, ni mwenye kwenda kinyume na ahadi yake, rusulahu, kwa mitume wake. Inna Allaha azizun, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi. Mshindi, aziz maana yake mshindi. Mwenyezi Mungu ni mshindi, hashindwi na jambo. Tena dhuntiqam, mwenye maangamizi, anapotaka atawavuruga vuruga makafiri, atawavuruga vuruga maadui zake. Dhuntiqam kule kasema inama yuakhiruhum liyaumin la tashkhasu fihi al-absar, anawaakhirisha kwa siku tu, lakini si kwamba anashindwa. Inna Allaha azizun, hakika Mwenyezi Mungu mshindi, dhuntiqamin, mwenye maangamizi, anaweza akafuta kabisa kitu chote, sababu kaviumba yeye, akatokomeza tu. Na hii ndio inatupa sisi sasa kwamba muda wote tujiamini kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Inna Allaha azizun dhuntiqam. Yauma tubaddalu al-ardu, siku itakapobadilishwa ardhi, ghaira al-ardhi, isiyo ardhi hii, wasamawatu, na mbingu zisizokuwa mbingu hizi. Kiyama kitabadili ardhi, ndio kule wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Kwa hivyo ardhi itakuja katika umbo jingine, na sababu ziko nyingi sana. Wewe fikiria, wakifufuliwa wote tangu mtu wa kwanza Adamu mpaka mtu wa mwisho, tutakuwa wengi kiasi gani katika ulimwengu? Kwa hivyo itabidi dunia ivutwe, itanuliwe. Hivi ilivyo sasa hivi ni kama donge la unga linalotaka kufanywa chapati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atalinyoosha ili liwe kama chapati, sasa libabatae liwe tambarare. Na lile donge linaweza kuwa kwenye kile kibao cha kutengenezea chapati, linaweza kuwa dogo hivi ukiliona, lakini likipigwa ule kile kipimbo linafika mpaka mwisho, linatanuka. Kwa hivyo kitakachopungua ni unene tu maki ya ardhi, lakini eneo litakuja kuwa kubwa ili litoshe kwa wote waliokuwa wameumbwa tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ardhi itabadilishwa isiwe katika umbo hili lililopo sasa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, na mbingu pia zitabadilishwa zisiwe kama zilivyo sasa. Wafutihati as-samau fakanat abwaba wasuyirat al-jibalu fakanat saraba, zitafunguliwa mbingu ziwe milango wazi, mambo kupanda na kushuka, na majabali haya yataendeshwa yawe kama viwingu, hayang'ang'anii tena kuganda kwenye ardhi. Hatari. Wabarazu lillahi, na watachomoza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alwahidi, aliye mmoja, alqahar, mwenye nguvu zote, au kwa neno nyingine mtemi. Hatupendi kusema Mungu mtemi kwa sababu mtemi Kiswahili inakuwa kinaleta kidogo maana kama vile hana huruma, hana nini, Lakini qahar maana yake mtemi. Wabarazu, watadhihiri, watachomoza wote sasa kutoka ardhini, kutoka wapi walikozikwa, walikofukiwa, walikoishia, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alwahidi, mmoja tu, alqahar. Hakuna mtu anafufuka kwa ajili ya rais wake wala mfalme wake wala tajiri wake wala nani wake, anafufuka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mmoja tu, mwenye nguvu zote. Wote, matajiri, maskini, wafalme, viongozi, raia, nani, watemi, majeshi, wapiganaji, wote lillahi alwahidi, sote sisi mpaka mimi na wewe, lillahi alwahidi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu zote. Watara almujrimina, na utawaona wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, yauma idhin, siku hiyo, muqarranina fil asfadi, wamefungwa kwenye mapingu. Wale wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, waliotamba wakafanya walilolifanya, wakawa hawashikiki, hawakamatiki, wamefanya walivyotaka duniani, wametamba walivyotaka. Siku hiyo utaona wamepigwa mapingu, muqarranina, wamefungwa fil asfadi, kwenye mapingu, pigwa pingu. Unasema hii, huyu na utemi wake wote leo kachezea pingu. Ndio wao ndio walikuwa wakifunga watu huko duniani na kutesa. Siku hiyo pingu zitakuwa mikononi mwa fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, maana khudhuhu faghulluhu, mchukueni mkamfunge katika mnyororo ambao dhiraa zake ni 70, mumpeleke huko.
Watara almujrimina, na utaona wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, yauma idhin, siku hiyo, muqarranina, wamefungwa, fil asfadi, kwenye mapingu. Sarabilu, magwanda yao, magwanda yao, nguo walizovalishwa kama zile nguo za mfungwa, zile za magereza za kufungwa, ndio magwanda. Sirbal ni nguo inayovaliwa kutoka chini ikaja zake mpaka juu, overall, kama zile anazovaa fundi. Usama huna moja wewe nyumbani la akiba, ushajua ma overall yale, unatia mguu na mguu, alafu ukipandisha tena humo unatia mkono, alafu unapeleka zipu juu, ndo zile inaitwa sirbal kwa Kiarabu, lile overall, gwanda limetoka chini mpaka juu, limeungana suruali na shati, bwela suti, bwela kwa ufupi. Siku hizi wanasema ubwela ubwela, eh? Ubaya ubwela, maana yake nini? Ubaya ubwela ndio hiyo ubaya ubwela, maana yake ubaya unakuvaa, kwa sababu ile bwela ndio unalivaa lote. Sarabiluhum, mabwela suti yao, min qatiranin, ya shaba, qatiranin shaba, wametengenezewa mabwela suti, ma overall ya shaba, shenzi. Halafu unakwenda kuingia motoni. Unajua kama hakuna madini ambayo yanakamata moto kwa muda mrefu kuliko shaba. Ndio maana hizi waya zote za umeme mle ndani, ukitoa ile mpira ile ndani ni shaba, copper, whether yellow or red, ama inakuwa ya njano au inakuwa nyekundu, kwa sababu shaba ndio inayokamata moto na kuusafirisha moto. Na majungu ya kupika vyakula vya makaramu yote yanatengenezwa kwa nini? Kwa shaba. Na lile linaweza likapata moto mpaka ushapakua chakula ukapikia mchuzi wa chukuchuku bila moto chini kuwepo. Lile joto lililomo pale pale tu kwenye kile chuma, kama limepata sawa sawa, basi unakata pale nyanya, tungule, sio nini, kasi vitu kama batata uwezi, lakini hivi vichukuchuku tu pale ukitia pale toa ama bamia vinawiva bila kuwepo moto. Ule moto uliomo ndani ile sufuria, ile chuma unatosha kuivisha. Au chapati anani hizi omelette ndo kabisa unakaanga bila tatizo lolote, kwa kuwa inahifadhi nini? Inahifadhi moto. Sasa Mwenyezi Mungu asema magwanda yao atakayovaa kutoka chini mpaka juu yatakuwa ya shaba, alafu anakwenda kuingia motoni. Imagine. Sarabilu min qatrani wataghsha wujuhahum an-nar, na zitafunika nyuso zao moto, utafunika nyuso zao moto. Ule moto unafika mpaka kwenye uso. Maana unaweza kufikiria gwanda silitaishia hapa, lakini moto utakuja zake mpaka usoni. Wataghsha, na utafunika wujuhahum, ndio ile walaili idha yaghsha, kugubika, utafunika nyuso zao moto. Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat, ili ailipe Mwenyezi Mungu kila nafsi ilichochuma. Inna Allaha sari'ul hisabi, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Usio ukafikiri watu wengi basi hesabu zitamshinda Mwenyezi Mungu kuliko calculator. Yaani calculator unaiandika pale 1,000,000 gawa kwa 4, sekunde itakupiga 250,000. 250,000 gawa kwa 2, 125,000. 125,000 gawa kwa 2, pale pale inakujibu. Si calculator ndio inavyofanya? Basi Mwenyezi Mungu ni zaidi ya hayo katika kuhesabu dhambi na thawabu na vitendo vya watu tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wallahu sari'ul, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu kuliko calculator mlizozitengeneza nyie duniani. Hesabu zote kaumba yeye, tena mashaka yako wapi? Hadha balaghun linnasi, huu ni ufikisho kwa ajili ya watu. Haya tunayosema yote ni ufikisho kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu, yafikishwe kwa watu wayasikie, wayafahamu, kama tunavyofanya kazi hivi sasa hivi na wengine watakaofanya kazi na ili uwafikie watu waweze kufahamu. Hadha balaghun linnasi, huu ni ufikisho kwa watu, waliyundharu bihi, na waonywe kwa ufikisho huu. Ndio nimesema kazi moja ya Qur'an na mitume ni kuonya. Waliyalamu, na wajue, annama, kwamba hakika si vinginevyo, huwa ilahun wahidun, yeye ni mwabudu mmoja tu Allah. Waliyadhakara, na wajikumbushe, ulul albab, wale wenye akili, wenye ubongo unaofanya kazi sawa sawa sawa, wapate kujikumbusha. Na hii kwa nini anasema wajikumbushe wenye ubongo? Kwa sababu mtu kama akili yake inafanya kazi sawa sawa, hapa anajikumbusha tu, mengi keshafikiria. Lakini wale wengine liyundharu bihi, waonywe kwa sababu hawajafikiria. Lakini wale wenye akili wakumbushwe tu kwa sababu washafikiria.
Ushafikiria? Ndio maana mwenye akili anakumbushwa tu. Kama mtu wa kuswali sawa sawa, kakaa mahala anatazama mpira, anaambia bwana wewe time time time, ah kweli bwana, kakumbushwa. Lakini yule ambaye si mtu wa sala, bwana wewe sasa hivi ni wakati wa sala, hebu zibeni mativi yenu haya, yule lazima aonywe. Waliyundharu bihi alafa waliyalamu anna innama ilahun wahid, kwa Mwenyezi Mungu wa ilahun wahid, mmoja mmoja, waliyadhakara, na wajikumbushe ulul albab, wale wenye ubongo wao kazi yao hiyo kujikumbusha tu kwa kuambiwa haya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Tumemaliza.